Alfajiri na mapema, mamia ya wanachama walijitokeza ili kushiriki uchaguzi, ambapo wawaniaji wawili Moses Moniko Lekusero na Moses Parantai Shukuru wanagombea wenyekiti ili kuongoza wanachama 16,000 wa shamba la kijamii la Keekonyokie.
Na wanahesabiwa wakiwa kwa line.
Hata hivyo, ndoto yao ya kupiga kura hii leo ilizimwa baada ya kamishna wa kaunti ya Kajiado James Taari kusitisha shughuli hii licha ya kupokea pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanachama. Taari anasema idadi ya waliojitokeza kupiga kura ilikuwa kubwa kuliko jinsi ilivyotarajiwa, hali ambayo ilikuwa inahatarisha usalama.
Na hii watu wako hapa ni approximately 200, I mean 20,000. So tumeona tukikaa hapa mtaanza kuchoka, muwe na uchofu, na mkiwa na uchofu na njaa na kiu mtaanza kukasirika. Mkikasirika mtaanza sasa kufanya vitu vingine haikubaliki, na mlikuwa mnakuja kupiga kura. We really want to apologize for the inconvenience that hatukuwa tuna expect kama the numbers are big, na mmekuja hata kwa wingi.
Baadhi ya wanachama waliokerwa na uamuzi huo wanadai uchaguzi huo umesitishwa baada ya kubainika kuwa mgombea wao alikuwa anapata kura nyingi, madai ambayo yamepingwa na waandalizi wa uchaguzi.
Hakuna vile unaweza kuniambia kwamba tumekusanyika mahali hapa kutoka ile asubuhi mpaka saa hii na tunahesabu kura 200. Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana?
The county commissioner has been bribed by the one Lenku, and he is playing delaying tactics to see to it that the victory of Monique has been denied.
Taari amesema kuwa uchaguzi huo sasa utafanyika wiki 2 zijazo, huku baadhi ya wanachama wakiapa kutoshiriki endapo wanaosimamia uchaguzi hawatajiandaa ipasavyo. Busara Naman, K24 Weekendi.